Yes bana, mambo ni gani? Najua uko vizuri, kila kitu kiko OG kama kawaida. Hii hapa inaitwa REDCUP ya Alama Online TV, ambapo tunaangazia maswala mbalimbali, maswala tofauti tofauti ambayo yanahusiana na familia, sanaa, historia, kazi, jinsi ambavyo watu wanakuwa wanapata elimu na vitu kama hizo hapo. Lakini tutakuwa tunagusia kuhusiana na wale watu mashuhuri au watu maarufu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania 255. Sio kesi ukisalia nasi kwenye REDCUP, lakini nikualike tu uweze kusubscribe na kutufuata pia kwenye mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifali na ndiye mwongozaji wa REDCUP siku ya leo, ambapo tunakwenda kumwangazia msanii nguli wa hip hop kutoka Tanzania ambaye anatoka katika mazingira fulani hivi amazing, lakini pia anafanya harakati nyingi sana kama vile za upishi, uigizaji, uandishi na vitu kama hizo hapo. Ni nani huyu? Ana ukubwa upi? Basi okay, ukisalia nasi kwenye REDCUP, lakini nikujuze tu kwamba siku ya leo tutamwangazia Juma Mohamed Mchopanga maarufu kwa jina lake la kisanii kama Jay Mo, ambapo huyu amezaliwa tarehe 27 Novemba 1978 kwenye hospitali ya Hindu Mandal katika jiji la Dar es Salaam. Sasa huyu unayemzungumzia Jay Mo ni mwanamuziki wa rap, mtunzi wa nyimbo, mwigizaji, mpishi, mwanaharakati na YouTuber kutoka nchini Tanzania 255. Sasa huyu ni mmoja kati ya wasanii maarufu sana ambao ni mali ya Makonde kutoka huko Mtwara. Kama nilivyokujuza, huyu hapa ni legendari na mashuhuri wa muziki wa Bongo Flava, Bongo Rap ambayo inachanganyikana na vionjo fulani hivi vya muziki wa hip hop wa Marekani na ladha za asili za Kitanzania. Ushanifahamu? Basi kama umekwisha kusikiza ngoma kadhaa za Jay Mo, utakuwa unaamini kitu ambacho nakwambia na ukubwa ambao nakueleza kuwa Jay Mo yuko nao ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Jay Mo anasifiwa kwa utunzi mzuri na mashairi ya juu kabisa ambayo yana lugha ya Kiswahili yanayohusu masuala mbalimbali ya kijamii ya nchini Tanzania kama vile VVU, ukimwi, madawa ya kulevya, elimu, umaskini, maendeleo vijijini na masuala mengine ya kijamii ambayo amekuwa akiandika. Ni lini sasa Jay Mo alianza rasmi kazi yake ya sanaa? Nitakujuza kuwa alianza kurap mnamo mwaka 1988 akiwa mwanachama wa kundi la Wateule ambalo lilikuwa maarufu kwa vibao vyao Watu Kibao, Tumerudi Tena na Bado Yuko Vile Vile. Sasa katika kipindi chake cha solo ambayo ilianza mwaka 2001 ametoa vibao kadha wa kadha vikiwemo Bisho, Kama Unataka Dem, Mvua na Jua, nyimbo nyingine ambazo amezitoa ikiwa ni pamoja na Story Tatu pamoja na Kimya Kimya ambayo alimshirikisha Albert Mangwair. Ushanifahamu? Sasa kama ilivyo kwa Professor J, Faridi Kubanda ama Fid Q, lakini pia Mwana Falsafa ama Mwana FA, yeye pia ni MC mkongwe wa Tanzania ambaye amesalia kuwa baadhi ya wanamuziki maarufu wa hip hop nchini Tanzania licha ya kufurika kwa wazabuni wengi wapya kwenye tasnia hiyo hapo ya muziki wa hip hop ama rap kwa ujumla. Najua wanafahamu kwamba kwa sasa generation imekuwa active sana kutokana tu na ukubwa ambao watu wamezidi kuwa nao kwenye sanaa ambazo wanazifanya, lakini pia pamoja na kwenye mziki wa hip hop kwa ujumla. Sasa mojawapo ya nyimbo zake ambazo amewahi kufanya na kulinganisha kati ya mvua na jua bora nini, huu ni wimbo ambao kolasi yake inasema maneno kati ya mvua na jua bora nini, na hii ni kati ya nyimbo zake zenye muda mrefu sana kwenye generation ya muziki, lakini bado kila kukicha zinaendelea kupigwa kwenye maredio na sehemu nyingine nyingi sana za starehe. Albamu yake ya kwanza kabisa Jay Mo ambayo inaitwa Ulimwengu Ndio Mama ilipata kutambuliwa papo hapo, ambapo Jay Mo aliweza kufanya ziara nchi nzima kupata nafasi ya kuigiza kwenye filamu ya Girlfriend, filamu ambayo inachukuliwa na wengi kama mwanzo wa kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Najua ushanifahamu jinsi ambavyo Jay Mo yuko na ukubwa mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki, kwenye tasnia ya vitu vyote ambavyo amekuwa akivifanya na jinsi ambavyo iliweza kumkuza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni REDCUP, mimi ni Sifali, salia nasi ambapo tunapatikana kwenye mitandao yote kama Alama Online TV. Yes, I. Sasa nyimbo nyinginezo ambazo Jay Mo aliweza kuzifanya na zikawa kubwa na ukubwa ukawa ni mkubwa zaidi kwenye tasnia yake ya sanaa ni pamoja na ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama Never Be Me ambayo alimshirikisha msanii kutoka Marekani, Maisha ya Boarding aliyomshirikisha Dully Sykes, na Rudi Shule ambayo alimshirikisha Mwana Falsafa ama Mwana FA, Safari Njema ambayo alifanya na Dudu Baya pamoja na Complex, Mshamba ambayo alimshirikisha Juma Nature, si ndio? Lakini pia ameshirikishwa na Feruzi kwenye wimbo ambao ulikuwa unafahamika kama Jirushe, lakini TID pia kwenye Zeze, lakini pia ngoma ambayo inafahamika kama Girlfriend. Mwana FA Ingekuwa Vipi, Professor J Tathmini na wimbo wa Judgmental akishirikiana na Young Dar es Salaam ama Young Dee. Machizi Mmeniroga akishirikiana na Stamina, alafu baadaye ikaja kudondoka remix kubwa sana ambayo mule ndani walikuwepo marapa wengi sana kutoka ndani ya mipaka ya 255 na maanisha Tanzania. Sasa kutokana na ngoma hizo hapo kuwa na ukubwa mkubwa, je, Jay Mo ameshawahi kufanya album au ni vipi? Nitakujuza kuwa Jay Mo ana album mbili, ambapo ya kwanza inafahamika kama Ulimwengu Ndio Mama ambayo ilitoka mnamo mwaka 2002, huku ambayo inafuatia ikiitwa Mawazo ya Jay Mo ambayo ilitoka mnamo mwaka 2004. Sasa ukubwa ambao yuko nao ni kwamba Jay Mo hajawahi kupata tuzo yoyote kutokana tu na sanaa yake kuweza kukua zaidi. Takujuza kuwa Jay Mo amewahi kupata tuzo mnamo mwaka 2011 ambayo ilikuwa inafahamika kama Tanzania Music Award, ambayo ilikuwa ni Best Hip Hop Song, Best Collab, akichukua kutokana na ngoma yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Ukisikia Pa. Usharifahamu. Basi hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa, vitu vya msingi, vitu ambavyo Jay Mo yuko navyo katika tasnia yake ya muziki tangu pale ambapo alianza rasmi kabisa kufanya, lakini pia pale ambapo ngoma zake zilizidi kuwa kubwa na watu wakaweza kuzikubali zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ushanifahamu. Basi hizo ndizo tuzo ambazo msanii huyo ameweza kuzichukua katika tasnia yake na safari ya muziki wake ambayo alikuwa akizifanya. Sasa takujuza kuwa ni takriban miaka 4 imepita sasa tangu Jay Mo ambapo ameachia ngoma yake kwenye YouTube yake official kabisa, huku ngoma ya mwisho ikiwa ni Pesa Madafu ikifuatiwa na Mia Neo ambayo alifanya pia ikawa na ukubwa mkubwa zaidi, bila kusahau Bata ambayo ni audio na video, alafu ikawa ni na ukubwa mkubwa zaidi kwenye tasnia nzima ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Rasmi kabisa Jay Mo alijiunga na mtandao wa YouTube mnamo Februari 7 mwaka 2012, ambapo mpaka sasa akaunti yake ya YouTube ina jumla ya wafuatiliaji ama watazamaji 1,770,186. Ushanifahamu. Sasa kwa kifupi kabisa naweza nikakujuza kuwa Juma Mohamed Mchopanga ambaye anafahamika kama Jay Mo ni msanii wa hip hop kutoka Tanzania ambaye amezaliwa Dar es Salaam. Ameshafanya ukubwa mkubwa sana kwenye tasnia nzima ya muziki wa Tanzania, jambo ambalo ni memory mpaka sasa linafanya generation zote ziweze kumkumbuka kutokana tu na inspiration ambayo amekuwa nayo kwa watu wengi sana kwenye game, lakini pia kutokana na ukubwa ambao amekuwa nao kwenye sanaa nzima ya muziki wa Tanzania, kwenye hip hop na vitu kama hizo hapo. Shanifahamu. Hii ndo tamati ya REDCUP siku ya leo. Natumai kwamba umejifunza vitu vingi, umevifahamu vitu vingi, na pengine unaweza hata kumjuza mtu ambaye hafahamu kitu chochote au hana madini zaidi ya kutosha yenye uzito kuhusiana na Jay Mo. Mimi naitwa Sifali kwenye mitandao yote ya kijamii. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.